Kidogo. Usiishi kanisani, usiishi kanisani. Kuna watu ambao wanaishi kanisani kwa sababu hawana chaguo. Yaani wanaishi kanisani kwa sababu kuna mazingira fulani yanayowalazimisha. Sikia, usiishi kanisani kwa sababu kuna mazingira yanakulazimu kuwepo kanisani. Don't be a member in church just because you are escaping something out of the church. No, usiishi kanisani kwa sababu kuna kitu unakiescape, unakikimbia, kuna kitu unakiepuka nje. Kwa hiyo nisikilize, usikae kanisani kwa sababu kuna mazingira yamekulazimu. Kuna watu wanakaa kanisani kwa sababu sasa imebidi, imelazimu. Nikikaa tu nje ya kanisani, we balaa hili, nitakutana balaa. No, usiishi kanisani kwa sababu kuna kitu unakimbia. Don't be a member in church just because you are avoiding something outside. No. But you need to be a member in church just because you are of your love to Jesus, just because you love Jesus, just because you are in love with Jesus. Yes, narudia tena. Usikae kanisani kwa sababu kuna kitu unakimbia. Kaa kanisani kwa sababu unampenda Yesu. Ukikaa kanisani kwa sababu kuna kitu unakimbia, pengine unapoteza wakati. Kama unaelewa vizuri. Usikae kanisani kwa sababu kuna mazingira unayaepuka. Yaani kwamba kuna kitu unakimbia kule nje bana, kule nje bana, kule nje bana. Usikae kanisani kwa sababu kuna kitu unakimbia. Lakini kaa kanisani kwa sababu ya upendo wako kwa Yesu, kwa sababu unampenda Yesu. Kwa sababu gani nikuambie hivi? Kukaa kanisani kwa sababu kuna kitu fulani unakimbia kule nje ni sawasawa na mhalifu aliyekimbilia kituo ya polisi. Si kwamba ati anapenda polisi au anaamini polisi, no, ila anakimbilia kituo ya polisi ili kuepuka kuuawa na wananchi wenye hasira. Naomba nirudie tena, usikae kanisani kwa sababu kuna mazingira unayaepuka kule nje, kuna kitu unakwepa, kuna kitu unaogopa kule nje. Ila kaa kanisani kwa sababu ya upendo wako kwa Yesu, kwa sababu unampenda Yesu. Maana ukikaa kanisani kwa sababu kuna kitu unakimbia kule nje, ni kama mhalifu aliyekimbilia kituo ya polisi. Si kwa sababu anapenda polisi au anatrust polisi, no, ni kwa sababu amekimbilia polisi ili asiuawe na wananchi wenye hasira na yeye kule nje. Kwa hiyo ni kusema nini? Yuko ndani ya kituo cha polisi, anaona heri jela kuliko kifo. Tuko sawa sawa? So kaa kanisani kwa sababu unampenda Yesu. Na ukaa kanisani kwa sababu kuna kitu unaepuka kule nje, ndio utaona baadhi ya vitu huku ndani kufanya si shida, sio haiwi tatizo kwako, kwa sababu kinachokuzuia ni lile pendo la Mungu lililomiminwa ndani ya moyo na Roho Mtakatifu wa Mungu. Yesu asifiwe.